Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Wako mbali ya Tanzania, mbali ya Dar es Salaam, mbali ya mikoa mingine. Tungependa kutamani kualika wawepo, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu hatutaweza kufanya hivyo kutokana na eneo lenyewe, na inshallah kwenye majaliwa ya Mwenyezi Mungu itafika wakati tutaweza kufanya sehemu ambayo kwa asilimia kubwa at least sehemu ambayo itaweza ku accommodate watu kuanzia 30,000 na kuendelea. Na so far plan iliyokuwepo sasa hivi, kwa wale ambao watamiss kumuona Father, kuona performance ya Father na vijana wote smart kama unavyoona Konde Music Worldwide, tukutane basi tarehe 28 ya mwezi wa 11 pale Jamhuri, Uhuru Stadium. Uhuru Stadium Dar es Salaam. Na balaa inaenda kufanyika. Mpaka sasa hivi natafuta intro ya kuingia, naingiaje? Nihamishe bahari niingie nayo pale. Anyway, hiyo ni ajenda ya kwanza na tumejadiliana tukaona Faza tumfanye mtu wa mwisho. Lakini sambamba na hilo, ningependa kuchukua fursa hii kuwatambulisha ndugu zetu wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wamejiunga katika familia hii ambayo kwa kweli inatia matumaini kutokana na support yenu wa Tanzania na mataifa mbalimbali ambayo mnatupa. Kikweli inatia moyo sana. Hakuna familia zidi kukua, na mwisho siku sisi ni familia za kimaskini, ili kwa pamoja tuweze kuzikomboa familia zetu za kimaskini. So wiki iliyopita tumeintroduce rasmi vijana wenzetu, maskini wenzetu ambao kwa moja ama nyingine wanapambana kwa ajili ya familia zao, wana vipaji. Mwenyezi Mungu amewajalia vipaji, lakini pia hajajalia vipaji tu, amejalia na moyo kuamka na kuanza kuvihangaikia. Hata pale inapokaribia kukata tamaa, lakini wamekuwa ni watu wa kuinuka na kuongeza jitihada. Kiukweli mimi nawapongeza sana, na kama Konde Music Worldwide hatukuona kuna kama hakuna sababu ya kushindwa kuwakaribisha vijana wenzetu na kwa pamoja kuunganisha nguvu ili tuweze kusonga mbele au kulisongesha gurudumu letu la muziki pamoja. Nao si wengine ni wale ambao mnawafahamu ni Cheed pamoja na KILLY. Naomba tuwakaribishe hata kwa makofi kidogo. Tutawapa nafasi au watapata nafasi au ratiba itawapa nafasi ya kujiintroduce kwa majina kwa ufupi kwa dakika moja tu. Alafu then ratiba itaendelea. Karibu sana my brother. Tuanze na brother KILLY, salimia Tanzania. Ukawasalimia Tanzania pale. Lakini pia na Cheed itafuata. Welcome to the family brother.
Habari za mchana, vijana wenzangu, waandishi wa habari na Watanzania wote kiujumla. Naitwa Ali Killy Omari, kijulikana kama KILLY. Nao naweza nikasema kwamba all the way from Konde Gang, Konde Music Worldwide. Nafurahi sana. Nimefurahi sana, nipo kwenye familia mpya ambayo ina moyo na imeweza kuthamini vipaji vyetu. Hawajataka vipaji vyetu vife, vipotee. Wangeweza pia labda pengine kutukataa kwa namna moja ama nyingine, lakini tunawashukuru sana na tunawapenda pia kama wao walivyotupokea na kutupenda pia kama tunavyo. Yeah. So kikubwa ambacho napenda kuambia ndugu waandishi wa habari na Watanzania kiujumla, mziki ni kazi kama kazi nyingine. Kama wewe ambapo upo uko unafanya kazi labda let's say kwenye channel ya YouTube ama wapi, unategemea kupata pesa ama biashara yako iuze ili uweze kupata pesa. No, ni kama mziki. Kwa hiyo sometimes kwenye biashara kuna challenges tofauti tofauti ambazo mfanya biashara unatakiwa ukabiliane nazo uweze kujua utazisolve vipi. Lakini pia kuna mambo mengi ambayo pengine yanakatisha moyo au yanakatisha tamaa kwenye biashara, lakini wewe ukiwa kama mfanya biashara unatakiwa upambane, ukaze moyo, mradi biashara yako iweze kusonga mbele as long as
Cheed twende.
okay. Nafikiri tutaongea mengi zaidi. Nimefurahi kuwaona, nashukuru sana.
Labda nimkaribishe ndugu yangu hapa Rashid. Kikubwa bila kusahau. Okay.
Habari zenu ndugu waandishi wa habari. Kwa jina naitwa Rashid almaarufu kama Cheed. Mimi ni mwanafamilia mpya kabisa wa Konde Music Worldwide, na pia vile vile naweza kusema kwamba namshukuru Mungu sana na naushukuru uongozi mzima wa Konde Music Worldwide. Kiukweli kama alivyosema KILLY kwamba kulikuwa kuna uwezekano wowote wa kusema kwamba Konde ana shit na vitu kama hivyo, lakini amekaa amefikiria kwamba yeye ni mtu ambaye ametokea kwenye mazingira ya chini kabisa, akasema kwa nini nisiinue vipaji vya vijana wenzangu. Kiukweli naweza kusema namshukuru sana Mungu, pia vile vile naushukuru uongozi mzima wa Konde Music Worldwide. Na kitu cha kumalizia ni kwamba kiukweli watu wategemee vitu vikubwa na vizuri, kwa sababu Konde Music Worldwide kama inavyojulikana sasa hivi ni kitu ambacho, au niseme ni taasisi ambayo inafanya vizuri sana hapa nchini na nchi nyingine kote duniani. Asanteni sana.
Sasa Mzambele, unaweza kwenda.
Jamani, habarini za mchana. Ili wote tuko salama, tusameane kidogo kwa kuwaweka. Imekuwa na tofauti ambapo tulipanga tukutane kwenye mkutano huu waandishi wa habari. Mimi naitwa Rajabu Mchopa, ni assistant manager wa Harmonize, lakini manager wa Konde Music Worldwide Desk. Ningependa niwakaribishe leo kwenye mkutano wetu wa wanahabari, tujuzane mawili matatu ambayo ametufanya leo tuitane hapa kwa namna moja ama nyingine. Kikubwa ningependa kumkaribisha Dr. Jembe aweze kutuongoza na kupitisha kwenye kile kitu ambacho tunaenda kukifanya leo katika siku yetu ya Father of Night. Daktari, karibu.
Asante. Habari za mchana. Nadhani tunasikilizana, sauti inasikika vizuri eh? Mic iko wapi? Naomba mic. Asante. Habari za mchana kwa mara nyingine. Yes, kama alivyonitambulisha, sidhani kama tuna haja ya kuwa tunatambulishana kila siku, sababu naona sasa hivi tunakutana mara kwa mara. Kwanza tungependa kuchukua nafasi hii kwa niaba ya Konde Music Worldwide Management, Konde Gang Management, kwanza kuwashukuru waandishi wa habari, wanahabari kwa ujumla, vyombo vya habari mbalimbali vya online pamoja na conventional. Tunawashukuru kwa sababu bila nyinyi Konde Gang isingekuwa Konde Gang. Nyinyi ndio supporters wa kwanza, mnapeleka habari zinazohusisha Konde Gang, lakini mnaupeleka mziki wetu pamoja na shughuli zetu mbalimbali kwa wananchi, mashabiki wetu, fans. Sisi tuna fans hapa Tanzania, nje ya Tanzania, Afrika na dunia nzima. Wanapata taarifa kupitia nyinyi. Kiukweli kabisa leo tulifikiri kwamba ni siku pekee sana ya kuambiana asanteni sana. Pili, tungependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru supporters wetu wote ambao wamekuwa wakitusupport kwa njia mbalimbali, kuanzia business partners wetu wanaofanikisha shughuli zetu za kimuziki kama Konde Music Worldwide, lakini vile vile tunawashukuru sponsors wote kuanzia Sayona, CRDB, Mastermind, Yes, pamoja na wengine wote ambao wanashirikiana na sisi kwenye shughuli zetu za kibiashara. Hii inaonyesha kwamba muziki wetu unakuwa na Konde Gang inaendelea kukua siku hata siku. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sito mshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndiye mweza wa yote, anayesababisha uhai, anasababisha vipaji na anatoa nafasi. Kimoja ambacho tungependa kifahamike katika siku ya leo, cha kwanza kabisa ni kwamba Konde Music Worldwide au Konde Gang ni jukwaa au platform ya kukuza vipaji, kusaidiana kutafuta riziki kwa vijana ambao wametoka kwenye familia maskini, lakini vile vile wakiwa wanajitafutia riziki. Kwa hiyo tunawakumbusha tu kwamba kinachotuweka pamoja ni kutafuta riziki. Kwa hiyo tunawashukuru sana na vile vile tunashukuru familia nzima ya Konde Gang. Leo tuna machache ambayo tunakwenda